Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika skonzi za maziwa. Pishi hili ni rahisi sana kuandaa na halihitaji vitu vingi. Naomba unisupport kwa kusubscribe. Mahitaji yetu ni sukari, maziwa ya unga na chumvi, unga wa ngano, hamira, vanila na maziwa, mayai, bata na hiyo inaitwa tango, sijui nimesahau. Kwenye bakuli nitaweka unga, sukari, maziwa ya unga na chumvi. Nitaweka hamira, nitaweka hiyo tango, nitaweka yai, vanila na maziwa. Kisha nitaanza kukanda kwa mashine kwa spidi ndogo sana. Hiyo tango ni mchanganyiko wa maziwa na unga unapikwa jikoni, unasaidia mkate wako unakuwa mlaini sana. Nitaendelea kukanda vizuri, kisha nitaweka bata. Nitachanganya unga wangu vizuri. Ukiona unga wako unanata sana, unaweza ukaongeza unga vijiko 2. Pia unaweza ukakanda na mkono tu, bado ukapata skonzi nzuri. Hapo unga wetu upo tayari, nitazima mashine kisha nitautoa kwenye hiyo hook. Nitautoa kwenye sufuria humo. Sufuria nitalipaka mafuta, hapo nautoa. Sufuria nitalipaka mafuta, kisha nitarudisha unga wangu. Umeona hapo? Nimeshaurudisha, nitaufunika, nitauacha kwa muda wa dakika 20 uumuke. Baada ya dakika 20 nitautoa huo hapo, nitaweka sehemu ninayofanyia kazi hapo na ukanda ili nitoe hewa ule unga ulioumuka. Haya, hatua inayofuata nitaanza kutengeneza madonge ya scones. Hapo nimekata na tengeneza hivyo duara kama hivyo unaweza kukanda chapati. Haya, duara letu hilo la kwanza, nitaendelea, nimetoa maduara 12. Kuhusu vipimo utavipata kwenye description box chini ya video, ukiwa unaangalia kwa chini wanaweka vipimo vyote. Hapo naendelea kutengeneza madonge yangu vizuri, naendelea mpaka nitakapomaliza. Pia naomba niwashukuru wote mnaoendelea kunisupport kwenye video zangu. Mungu awabariki sana sana sana. Haya, tunamalizia donge la mwisho. Haya hapo madonge 12. Nitayafunika, nitaacha kwa nusu saa yaumuke vizuri. Hapo nimeweka hiyo film paper, kisha nitaweka mfuniko wa hiyo container. Nimefunika. Baada ya dakika 20 au 30 nitaangalia skonzi zetu zimeumuka vizuri, zimeshikana vizuri hizo hapo. Na hapo ukiziweka kwenye moto zitaendelea kuumuka, kwa hiyo zitaziba hizo nafasi zilizopo wazi. Nitapaka maziwa juu, maziwa fresh kabisa napaka juu, kisha nitabeki nyuzi joto 160 kwa muda wa dakika 30 au zitakapoanza kubadilika rangi juu. Nitazitoa, nitazipaka bata juu, unaweza ukapaka Blue Band hapo. Muona napaka zinapendeza jamani. Nikishapaka nitazihamishia kwenye hiyo rack, nimetoa kwenye hicho chombo, nimeziweka hapo chini. Kama ukiangalia hamna nafasi zilizokuwa zimebaki zinazoonekana. Haya, skonzi zetu zimeiva vizuri, yani imeiva vizuri sana sana.
Ona ndani ilivyo laini, yani ni laini sana, zimeiva vizuri sana. Karibuni sana sana sana, nashukuru mnavyoendelea kunisupport. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usiache kucomment wapendwa. Tukutane video ijayo, muwe na siku njema.